Tulikuwa tuende pale Kakamega mkutano, ameweka GSU, amefunga town, ati tusiingie kuongelesha watu ya Kakamega
Na watazamaji, mambo yameanza kuchemka kule Kakamega County. Tunapozungumza sasa hivi, Rais William Samoei Ruto amewasili katika ziara zake za kisiasa na maendeleo kule Mulembe Nation. Kwa upande mwingine, aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua hapo jana pia na yeye pamoja na viongozi wengine ndani ya the United Opposition walikuwa wamefika kule Mulembe Nation na wao katika ziara zao za kisiasa. Lakini sasa, watazamaji wangu, mambo yameanza kuchemka kwa sababu hii mikutano yote haiwezi ikaendelea kwa pamoja, na kama kuna kiongozi ambaye yupo taabani ni former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua pamoja na viongozi wake. Kulingana na ripoti ambazo tunazipata sasa hivi kutoka kwa Rigathi Gachagua ni kwamba kuna maofisa wengi wa GSU ambao wamewekwa pale Kakamega ili kumzuia ama kumblock Rigathi Gachagua asije akazungumza na wananchi ama kuendelea na ziara zake za kisiasa kwenye eneo moja na Rais William Samoei Ruto. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani kuhusiana na vile hali ilivyo siku ya leo, huku Rigathi Gachagua akisema ya kwamba ni lazima afanye mkutano wake na kukutana na watu wa Mulembe Nation, ningependa kuomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa sasa hivi kule Kakamega, ambapo kwa mara nyingine farasi wawili, wababe wawili kwenye ulingo wa kisiasa hapa nchini Kenya wamekutana kule Mulembe Nation Kakamega, ambako siku ya leo kuna different political rallies ya William Samoei Ruto na ya Rigathi Gachagua ambazo zitakuwa zinafanyika kule Kakamega County. Lakini je, kweli Rigathi Gachagua atatoboa siku ya leo, ukiangalia kwamba hali ya usalama inaendelea kuimarishwa sasa hivi ili kumzuia yeye asije akafanya mikutano zake karibu na mahali ambapo naye William Samoei Ruto atakuwa anafanya mikutano zake za maendeleo, kuendelea kuzindua miradi na pia kuendelea kukipigia debe chama cha UDA tunapoelekea pale mwaka wa 2027. Kwa kweli watazamaji wangu, kama kuna kiongozi ambaye anazidi kuwa tishio, anazidi kuwa kikwazo kwa utawala wa William Samoei Ruto ni aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Sasa hatujui imetendeka vipi ama imehappen vipi wote wakakutana kwenye eneo moja, kwa sababu haya ni matukio ambayo yamekuwa nadra sana. Yaani hatujazoea hawa viongozi wawili kufanya mikutano zao za kisiasa kwenye eneo moja. Lakini sasa unaona wote wako hapa na nia yao ni kuendelea kuzipigania hizi kura za Mulembe Nation. Je, William Samoei Ruto atawezana na Rigathi Gachagua na viongozi wa opposition kutoka kule Mulembe Nation tunapoelekea pale mwaka wa 2027? Rigathi Gachagua ako na ujumbe kwa William Samoei Ruto wakati watakuwa wanamenyana tena siku ya leo pale ground, waone ni nani ambaye ndio kusema, je, ni one term ama ni two term. Ni eneo ambalo watazamaji wangu, kwa kweli competition iko juu sana. DCP na viongozi wengine kutoka kwenye upande wa the United Opposition wanaendelea kukita kambi kwenye yale maeneo, wanaendelea kumuondoa William Samoei Ruto na kufanya UDA ionekane kama chama ambacho hakina nguvu pale Mulembe Nation. Kabla sijakuwekea ujumbe kutoka kwa Rigathi Gachagua akizungumza siku ya leo kuhusiana na njama ambayo imepangwa na serikali ya William Samoei Ruto ili yeye awekewe vikwazo, awekewe roadblock na asiruhusiwe kule Kakamega, ningependa kukumbusha tena uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi ripoti zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengine.
Ward, ati aongee na hawa, lakini wananchi wenyewe wamebaki nyumbani wanasema one term. Tulikuwa tuende pale Kakamega mkutano, ameweka GSU, amefunga town, ati tusiingie kuongelesha watu ya Kakamega. I want to tell William Ruto, and I don't want to sound naughty, but I want to be very realistic. You cannot cure diarrhea by stitching the anus. You cannot. Huwezi. Kama mtu nahara, huwezi shona mkundu. Si ndio? Si itaendelea kuguruma. The problem uko nayo William Ruto, kuzuia sisi kuongelesha Waluhya, you are not solving any problem. Shida ni ya kwamba hii Waluhya wamejua yeye ni muongo. Umewatumia vibaya, umewadharau. So hata ukikataza tuwaongelesha Kakamega, kuna kitu umebadilisha. Ameweka GSU ati tusiongeleshe watu Kakamega. Na hata ndio watu wamekasirika zaidi, wanasema one term. Wewe ukitaka kujua how to deal with diarrhea is to deal with the real issue. What is causing their stomach to be upset? Don't deal with a simplistic And you are trying to block the exit. It cannot help. Because tumbo imekorogeka, si ndio? Eh? So mine is to assure the people of Western Kenya, the way we have said with these leaders here, we are determined to get one single presidential candidate to face William Ruto. That candidate can come from anywhere, including Western Kenya. That candidate can come from Ukambani. That candidate can come from Kisii. That candidate can come from Mlima. That candidate can come from Masailand. People of Kenya don't care. Wanataka tutafute candidate moja wa kupambana na William Ruto. And we are asking the way Governor Natembeya has said, please don't allow William Ruto to divide the people of Western Kenya. Your strength is your unity. Please come to the negotiating table as one. Unite all the sub-ethnic groups within the Western Kenya and come and talk to the rest of us when you are united in purpose, na mtakuwa na nguvu kama mumeungana. That is all what I wanted to say. Asanteni.
Tuendelee tusiendelee? Riggy G anasema mambo hata tunayashangaa sisi wenyewe. Lakini nimlete sasa ambaye tumetembea.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, huo ni ujumbe kutoka kwa former deputy president akizungumza siku ya leo katika press briefing ambayo wameifanya na wanahabari kabla sasa hawajaingia ground. Lakini natumai ya kwamba Rigathi Gachagua atareschedule ama atapanga tena ile programu yake ya hizi ziara zake za kisiasa kule Mulembe Nation, ndiposa wasikuwe wanakutana eneo moja ama town moja na William Samoei Ruto. Kwa kweli ikifanyika hivyo mambo hayatokuwa mazuri kabisa, na mnamjua William Samoei Ruto hawezi akakubali kufanya mkutano the same eneo moja na Rigathi Gachagua. Kwa hivyo yule ambaye atalazimika kureschedule naona ni upande wa Rigathi Gachagua. Kama alikuwa ameamua kuingia Kakamega leo, naona haitawezekana, ataenda eneo lingine ambako naye William Samoei Ruto hatakuwa anazuru siku ya leo. Na wakati William Samoei Ruto anaenda hilo eneo lingine, naye Rigathi Gachagua sasa anaweza kurudi pale Kakamega. Kwa hivyo sasa wamekutana mahali pamoja na kila mmoja alikuwa na program, alikuwa na schedule yake ya kufanya siasa zake kule Mulembe Nation. Sasa kile ambacho kipo sasa hivi ni waone vile ambavyo wata reschedule, lakini sasa serikali kuanza kutumia nguvu kumzuia Rigathi Gachagua sioni kana kwamba itasaidia lolote. Rigathi Gachagua amezungumza matamshi ambayo siwezi nikasema hapa, mtazamaji wangu, akisema ya kwamba kama wakati wa jambo kufanyika umeweza kufika, hakuna vile ambavyo serikali inaweza kuzuia. You cannot block an idea whose time has come. So hivyo ndo hali ilivyo sasa hivi kule Mulembe Nation, na tutakuwa tunazidi kufuatilia kwa kiundani tujue hali itakuwa namna gani siku ya leo wakati Rigathi Gachagua, William Samoei Ruto watakuwa wanaendelea na ziara zao za kisiasa kule Mulembe Nation. Mtazamaji wangu, sijui kuna maoni gani hasa wewe mtazamaji wangu kama unatoka kule Mulembe Nation, sasa hivi mambo iko namna gani? Je, ni two term ama ni one term? Mtamsupport William Samoei Ruto kwa muhula wa pili ama mko kwenye upande wa Rigathi Gachagua kutaka kumng'atua William Samoei Ruto kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027? Acheni maoni yenu hapo kwenye eneo la kwa mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msene bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.